Na Ngondi Mnyama kwa mara nyingine tena, leo tuko kwenye genge la mastori pande fulani za Majengo karibu na uwanja wa Taifa. E bwana, leo nimekuja kuwaona watu fulani wawili amazing sana katika genge la mastori. Tutapiga mastori mawili matatu na kujua nini changamoto na kujua nini sababu. E bwana, niko na Makra safi sana pamoja na Hash Monteva. Tunatulia leo pande fulani katika genge la mastori. E bwana, kwa majina matatu.
Majina matatu ya kutoka kwa wazazi, si ndio? Majidi Juma Makira.
Majidi Wanaokuangalia pale katika WAKUNG'AA TV, hili ni genge la mastori.
Juma Makira.
Tumekuja leo mtaani kwenu hapa kwa ajili ya mambo mawili matatu. Kwa jina la kisanii hasa ambalo watu wanakujua kwa jina gani?
Makra G.
Makra?
Makra G.
Makra Jizo. E bwana, I got you sana. E bwana, kwa majina matatu, familia. I got you, I got you.
Amir Hashim Mabruki.
Amiri Hashim Mabruki. E bwana, nakuona kama umetulia hivi design fulani, umechill sana. Kwa jina la kisanii wanapenda kukuita nani?
Hash Benga Biz Tour.
Hash Benga Hash Benga Biz Tour.
Biz Tour.
E bwana, hii ni WAKUNG'AA TV. Leo tuko kwenye genge la mastori pande fulani za Kahama Majengo. Tumekuja kupiga story mbili tatu na wasanii ambao walikuwa wako kimya kwa muda mrefu. Leo tumekuja kwenye kingi yao. Hash Benga, wanaokuangalia sasa hivi WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online katika genge la mastori. Umekuwa kimya sana katika game.
Ni kweli, ni kweli.
Nini shida?
Na naweza nikasema si shida, si shida, but kuna vitu ambavyo vimepelekea kuwepo na ukimya huu. Ya, na naweza nikasema ni baadhi ya changamoto za hapa na pale katika namna ya kuweka mambo sawa, then ili watu waweze kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia kutoka kwa Hash Benga. Ya, huo ndio ukweli.
E bwana, hajakaa kimya tu, kuna vitu anavipanga kimya kimya kwa ajili ya kufanya shtukizi hasa kwa washabiki wa Hash Benga. Makra. E bwana, kitambo sana Makra. I got you. E bwana Makra, wanaokuangalia sasa hivi pale WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online katika genge la mastori. Ni kitu gani ambacho kimekusababisha umekuwa kimya kidogo hasa katika hili game letu la hapa Kahama?
Upande wangu pia mi siko kimya kwa sababu kuna project kadhaa muda so mrefu sana toka zimetoka zimekuwa official, umeona. Ila kwa sababu fulani fulani pia unajua muziki pia unahitaji mipango, umeona. Huenda katika kupangilia jinsi ya kuwasilisha muziki wangu inaonekana niko kimya, ila siko kimya. Na project kibao sana ambayo tukiwa ni release. Ushaona? Yeah, kwa kuwa kimya, siko kimya. Naendelea kufanya movement kama kawaida, kama inavyotakiwa kuwa.
E bwana, endelea kutufuatilia katika channel zetu za WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Tunapatikana 24 hours. Leo niko pande za Majengo, Kahama, niko na Hash Benga pamoja na Makra. Hawa ni watu ambao wanafanya mziki mkubwa sana wa hip hop kwenye kanda hii ya kanda ya Ziwa, hasa kwenye upande wetu huu wa Kahama. Makra.
Yeah.
Kuna kitu ambacho labda wanaokutazama wanaweza wakakujua kupitia media yetu hii ya online kiundani zaidi hapa about game, about masuala mengine ya hapa na pale nje ya masuala ya music, nini unajishughulisha?
Nje na muziki na taaluma pia ya kufanya finishing katika majumba, ushaona. Pia na taaluma ya welding kama unavyoona mazingira yetu hapa, vitu kama hivyo nje na muziki. Yeah, ila sana ni muziki. Hivyo inakuwa ni kama ziada ili mambo ya hapa na pale yaweze kwenda, ushaona.
Sawa sawa. Sawa, kuna kitu kingine hapo nakuja kwa upande wa Hash Benga. Hash Benga, una kitu gani ambacho wanaokuangalia sasa hivi ya WAKUNG'AA Online, Wakung'aa Media katika harakati zako za hapa na pale nje ya masuala ya muziki, ni nini ambacho washabiki zako unaweza ukawaambia? Nini ambacho unajishughulisha nacho nje ya masuala ya sanaa?
Ya, mimi nje na sanaa, na siwezi kusema ni nje na sanaa, maana maisha yangu ni sanaa kwa ujumla. Maisha yangu ni sanaa, japo ni sanaa ambayo imegawanyika pande tofauti tofauti.
The same nafanya music, nafanya sanaa ya utamaduni wa mikono, nafanya sanaa ya ufundi pia. Ya, kwa nipo katika sehemu hizo. Na si swala la kusema kwamba nawaeleza mashabiki, wao wenyewe wana prove hicho kitu katika upande wangu. Yani ni vitu ambavyo vinafanyika, vinaonekana kwa kila mmoja ambaye anamfahamu Hash Benga. Naamini kwa hichi kitu nachokizungumza kiwezekane kwamba ni kitu kipya kwake au kitu kigeni kwamba anaanza kukisikia, kwa sababu ni maisha yangu ya kila siku. Yani mimi sanaa ni maisha yangu. Naweza nikasema Mungu alinisusia sanaa kwa lugha rahisi.
Hash Benga anasema sanaa ni maisha yake, sanaa ni mfumo wa maisha yake ya kila siku. Mungu amemsusia ishu ya sanaa. E bwana, leo niko na pacha mbili hapa, niko na Hash Benga pamoja niko na Makra katika 1 2 ya WAKUNG'AA TV eneo la Majengo Kahama. Hili ni genge la mastori. E bwana, kuna swali nataka niwaulize hapa la kiuzushi kidogo, lakini ni Gaddafi nadhani wote tunamfahamu.
Yeah.
Hash Benga, Gaddafi unamfahamu?
Yeah, Muhammad Gaddafi.
Muhammad Gaddafi. Asante sana. Bwana, kama tunamfahamu Gaddafi, ningependa mniambie amejenga msikiti katika nchi hii sehemu gani?
Gaddafi kajenga msikiti katika nchi hii Dodoma, makao makuu ya nchi. Ya, nafikiri ni hivyo.
E bwana, amejenga msikiti Dodoma, makao makuu ya nchi. E bwana, WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online, tuko leo pande za Kahama Majengo. Nimekuja kumcheki Makra, nimekuja kumcheki na Hashi aka mimi napenda sana kumwita Rasi jinsi alivyo, lakini sijajua kama anaweza akawaonyesha kidogo watu wakaona kidogo bwana.
Hichi ni kitu ambacho kinafahamika.
Zina muda gani hizo mpaka sasa hivi?
Almost miaka 3 naenda 4.
Almost miaka 3 mpaka 4. Kitu cha mwisho kabisa kwa watazamaji wenu wanaoangalia Wakung'aa Media, Wakung'aa Online katika genge la mastori, tungependa kumjitambulishe na pia watu kwenye mitandao waweze kufuatilia kiundani, hasa unatumia mitandao gani?
Upande wa mitandao twende kwenye social networks kwanza, Instagram Makra G, Facebook Makra G, pia digital platform zote, si YouTube, Boomplay, Audiomack na zingine zote napatikana kama Makra G. Kwa hiyo ukienda kule kwa Makra G wewe unanipata.
E bwana, Makra G katika kila kitu, iwe YouTube, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter, everything, kitu ambacho kina dili na social network utampata Makra Jizo. Kwa upande wa Hashi, vipi unapatikana sana katika mitandao gani?
Mimi nafikiri tofauti itakuwa ni mtandao mmoja tu wa WhatsApp ndio natumia Benga Biz, ila mitandao mingine yote yani kwa maana social network utanipata kwa Amir Hashim. Yeah.
Amiri Hashim, ila kwa upande wa WhatsApp tu pekee ndo anatumia Benga Jizo. E bwana, tuko pande za Majengo kama unavyojua ni genge la mastori. Leo niko na Makra pamoja na Hashi aka mimi napenda sana kumwita Rasi bwana. I got you.